Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba niongee kwa dhati kabisa. Sisi Watanzania wote kwa ujumla wake tunajua wafugaji waliopo katika eneo la Ngorongoro ni Watanzania wenzetu na tukubali waweze kupata shida. Lakini sambamba na hilo tunajua vile vile serikali kama serikali ina nia nzuri kabisa ya kuweza kulitatua tatizo hili amicably. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msisitize, Mheshimiwa Spika, wale wenzetu majirani katika kipindi cha mwaka 74 78 kule, mimi wakati huo akili yangu ilikuwa inafanya kazi. Zilianza chokochoko kama mzaa hivi hivi, kuna watu fulani fulani walikuwa wanataka kuchukua mipaka yetu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, kwa kanuni zetu sintoweza kutaja jina la nchi yoyote ile, lakini niseme tu wale majirani ambao wanajaribu kutuingilia katika mambo yetu ya ndani, Mheshimiwa Spika, wakome mara moja. Hii haikubaliki. Hii ni Tanzania. Sisi tuna uwezo wa kuamua mambo ya kwetu ya ndani, hatuhitaji msaada wa kutoka sehemu nyingine yoyote ile. Mheshimiwa Spika, inashangaza sana leo hii ukiangalia katika mitandao huko utakuta kabisa kwamba kuna maandamano yameandaliwa katika maeneo fulani fulani ya majirani zetu. Sitaji kutaja jina, lakini mimi niseme tu vita hii ni vita ya kiuchumi. Watanzania tuamke. Watanzania lazima mlielewe hili, tuweze kushikamana na wenzetu waliopo Ngorongoro, tuweze kuisaidia serikali, tuweze kutatua matatizo ambayo yalikuwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya kusema haya naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Kuna ili swala lililotokea la matatizo yaliyotokea kwa wenzetu. Mimi ni Mheshimiwa Spika, niwaombe ndugu zetu au majirani zetu wa nchi za wenzetu majirani. Sisi Watanzania tuna amani yetu ya kutosha, lakini wanapaswa kujua kabisa kwamba Tanzania ni nchi huru, nchi inayojitegemea. Masuala ya kuingilia uhuru wetu haiwahusu wao, washughulikie matatizo yao. Sisi kama ni furaha yetu tutashughulikia wenyewe, kama ni matatizo yetu tutashughulikia wenyewe kama nchi. Wao hawapaswi kuingilia masuala ya Tanzania na kuleta chokochoko zao Tanzania. Kwa kweli hiki ni kitendo ambacho tunakilaani sana, na sisi Watanzania au wawakilishi wa Watanzania tunawaambia wasirudie tena, na haswa wale wenzetu ambao pia wanafikia hatua hata ya kumtusi Mheshimiwa Rais wetu, wajue kwamba yule ndio kiongozi wa nchi yetu. Wanapomtusi Mheshimiwa Rais wametutusi sisi wenyewe Watanzania. Watanzania tushikamane kwa pamoja, tuiangalie nchi yetu tukijua kabisa hii ni vita ya kiuchumi. Mbona haya hayajatokea kabla mama hajaanza kutangaza Royal Tour? Wameona sasa Tanzania tunakwenda juu sana katika utalii, wameona sasa waanze kuleta chokochoko. Sisi tuseme tuko pamoja Watanzania, tuungane kwa pamoja, matatizo yetu tutayamaliza wenyewe na mambo ya Tanzania tunayashughulikia wenyewe. Hatumuhitaji mtu yeyote wa nchi ya jirani kuja kushughulikia matatizo ya Tanzania au kuendelea kuleta matatizo ndani ya Tanzania. Na tunawaambia wakae wakijua Tanzania ina majeshi ya kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo iko imara. Wakituletea chokochoko, Mheshimiwa Rais akija akisimama akisema, wajue kabisa watakiona na wasirudie tena kumtusi Mheshimiwa Rais. Mimi nishukuru sana Mheshimiwa Spika, na unga mkono hoja. Asante.
Waheshimiwa Bunge, tumefika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya Bunge.
Alieleza kwamba nchi yetu inayo majeshi ya kutosha, akiwa anaelekeza hayo maneno kwenye mchango wake ambao alisema kuna majirani wana chokochoko. Sasa kwa sababu hapa ni bungeni na hii ni taasisi ambayo kimsingi ndio ambayo kama tangazo la vita likitoka litakuja hapa. Sasa mambo kama hayo hayaruhusiwi. Kwa hiyo sehemu hiyo ya mchango wake itaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge. Waheshimiwa Wabunge, jambo lingine wakati tukiendelea na huu mjadala wa hoja yetu ya bajeti kuu, haya maneno ya chokochoko nimeyasikia waheshimiwa wabunge wameshayasema sana hapa, lakini kwa sababu hii ni taasisi, ni mhimili wa bunge, na huko tunakosema chokochoko zimetoka, zimekuja kwa njia ya mitandao. Kwa namna hiyo hatuwezi sisi tukataka kujibu chokochoko za mitandao kwa kutumia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu itaonekana kama tuna mawasiliano hivi na taasisi maalumu ama husika kutoka kwenye nchi yoyote ya jirani inayojihusisha na mambo hayo. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, hoja zetu bado zitaendelea kwenye maeneo yetu ya nchi yetu. Tunataka maendeleo kwenye kila sekta, lakini hii ya kuwajibu watu kwenye mitandao huko tutakuwa kidogo kama bunge ni kama hatujielekezi kwenye zile hoja zilizo mbele yetu hapa. Kwa hiyo niwaombe wale waliochangia wameshatupa picha, na sisi kwa sababu tumeiona tunaweza kuwafuata huko kwenye mitandao ili tukawajibie huko, lakini kwa hapa ndani tujielekeze kwenye hoja hii ya utalii kwa namna inayofaa, kwa sababu kwa taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba nchi yetu pamoja na majirani wanaotuzunguka tuko vizuri. Kama wako watu wanaojitokeza hapa na pale, basi tutafute namna ya kuwajibu katika maeneo yale ambayo tunaona kwamba tunataka kuwajibu. Lakini kwa upande wa bunge, nafikiri mpaka sasa bunge taarifa iliyonayo ni ile aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa bungeni. Hiyo ndio taarifa ya serikali kuhusu jambo la Ngorongoro na Loliondo. Taarifa ndio hiyo tunayo hapa bungeni. Kwa hivyo hizi taarifa zingine tushughulike nazo kwa kadri zinavyojitokeza huko ambako zinajitokeza, ili iwe rahisi hata hao watu kupata ujumbe kama tunafikiri wataupata huo ujumbe. Waheshimiwa wabunge, ni wataje wabunge wachache ambao tutaanza nao.